Wesetstandards.
Mashairi yako yamekuwa yanagusa jamii sana. Ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria sana mpaka unaandika mistari design hiyo?
Niliamua tu kujitofautisha. Mara nyingi nimekuwa nafanya nyimbo za hivyo, sometimes nafanya nyimbo zingine tu za kawaida. So watu wanapenda sana nyimbo za design hiyo na mashabiki hawazipati. So mimi niliangalia hiyo fursa, sio lazima wote tufanye kitu cha aina moja. Kwa hiyo nikaona kuna fursa upande huo, nikaona nitakuwa nafanya kipindi ambacho nakuwa napata muda. Sio kwamba nyimbo zangu zote ziko hivyo, ila nyingi zinakuwa hivyo kutokana na niliona ni sahihi kufanya kwa wakati huo.
Wasanii wa kanda ya Ziwa mmekuwa mnapiga sana na watu wengi wanasema yes, kitu kinafanyika kinafanyika. Siri ni ipo vipi kutokea kanda ya Ziwa?
Mimi nafikiri kwanza kanda ya Ziwa mbali mpaka Dar, kwa hivyo ukishafika huku lazima akili kidogo iwe active. So washikaji wengi ambao wanatoka kanda ya Ziwa, fikra zao, energy zao zinakuwa ziko juu kwa sababu wameumbwa tayari na kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewaumbia. Nadhani hiyo ndo sababu kubwa.
Sasa hivi upo Dar ama bado upo kanda ya Ziwa?
Mimi niko Dar toka yani mimi niko Dar muda wangu wote, lakini kanda ya Ziwa naendaga. Yani sitabiki, ila mimi naishi Dar maisha yangu.
Yaani kama kanda ya Ziwa unaenda kusalimia vile afu Dar ndo
Naendaga hata michakato, yani naendaga sina limit hivyo, yani naenda, lakini sasa hivi ndio na muda kidogo toka mwaka jana sijaenda, ila nitajitahidi mwaka huu uishi nitaenda.
back to the game. Tuna game yetu imekuwa inafanya vizuri sana, lakini Nacha nyimbo ambazo umeshirikisha watu zimekuwa ni chache sana.
Nimekuwa napata hizo comment nyingi sana, yani da nyimbo zangu za kushirikisha zinakuwa chache. Sio kwamba yani mimi ni noma sana naamua kufanya nyimbo peke yangu. Nafikiri hujafika tu muda ambao mimi naweza nikashirikisha, though wasanii wenzangu wengi sana wanatamani tufanye nao nyimbo, na wengine ni marafiki zangu wa karibu, hata leo nimeonana nao, so nafikiri time ikifika tutafanya nao. Sitaki tu kukimbilia Nacha ameimba labda na fulani, Nacha ameimba na fulani, lakini nataka tukifanya wimbo tufanye wimbo mkubwa ambao unaweza kunisupport hata mimi. Kwa hivyo time yake ikifika nitatoa, ila sasa hivi acha niendelee kwanza na nyimbo zangu za peke yangu.
Ni kweli wasanii wa kanda ya Ziwa bado mnakuwa mna tabia ya kukunjiana?
Amna, sidhani, kwa sababu wasanii wengi wa kanda ya Ziwa kwanza mimi ni marafiki zangu, ni watu wangu wa karibu, kwa hiyo sidhani kama hiyo ipo. Yeah.
Kurejea kwa tunzo imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimeibua maswali mengi sana kwa wasanii na wamekuwa wanafanya kazi. Kwa kweli ipo vipi?
Sorry, sijakusikia.
Kurejea kwa tunzo za Tanzania Music Award kimekuwa ni imeibua yani hamasa kwa wasanii kufanya kazi. Kwa kweli imekuwaje baada ya kurejea kwa tunzo?
Ni kitu kikubwa, unajua tuzo inaleta hamasa. So kwa muziki wa nchi kama yetu Tanzania ambavyo unakuwa mkubwa sasa hivi Afrika na duniani, kukosa tuzo ilikuwa ni jambo la kusikitisha. So niwapongeze serikali pamoja na wizara ambayo inahusika pamoja na BASATA na wasanii. Kumekuwa kuna maneno mengi, kumekuwa kuna changamoto, lakini tuzo zilikaa almost nadhani miaka 7 hamna tuzo kama sijakosea. So kurudi tu kwa mara ya kwanza na kuwa kwa ukubwa ile ni ngumu kidogo. Kwa hivyo mimi naamini wameanzisha za msimu ulioisha, mwaka huu zitakuwepo pia. Kwa hivyo tuwape muda, kadri muda utakavyokuwa unazidi maboresho yatakuwepo, ila ni kitu kikubwa na tunastahili kuwaunga mkono.
Miraba ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi wamezungumzia sana, hasa viongozi, mpaka mabungeni imekuwa ni kati ya kitu ambacho tumezungumzia sana. Baadhi ya wabunge wamekuwa wanazungumzia kwamba kuna wasanii walikuwa wanapunjwa, sijui kuna story nyingi sana zimezungumzwa. Kwa kweli ilikuwa vipi? Miraba ilikuja sawa?
Nilipata, by the way, nilipata mrabaa. Mimi nasema siku zote napenda sana kuwapa watu muda. Imetolewa mirabaa, ilitolewa, so nimesikia mwezi wa 7 pia itatoka. Bado tuwape muda. Kwa hivyo naamini mbeleni maboresho tu yatakuja na wasanii wataanza kuvuna ambacho wamekipanda.
Wewe ulikuwa ni moja kati ya wasanii ambao ulikuwa unapinga kuwepo kwa msemaji wa tunzo wa msemaji wa mamlaka ya BASATA. Msemaji ulipinga.
Hapana. Mimi sijawahi kupinga wala sijawahi kuongelea kitu chochote kuhusu hilo jambo. Naamini watu ambao wapo juu, kaka zangu, wasanii ambao wamenizidi mimi wana akili, so nawaamini. Kwa hivyo naamini sana kwenye ambacho wanaamua. Kwa hiyo mimi sikutaka kutia comment yoyote.
Vipi kuhusu international kutoka nje ya mipaka ya Tanzania Nacha?
Mipango ipo na kama nilivyokuambia, mimi bahati nzuri nimebarikiwa kuwa na marafiki wasanii pia. Kwa hivyo na marafiki zangu wasanii wa Tanzania, lakini wengine ni wa nje kama Kenya na Uganda. Kwa hivyo narudia kusema muda ukifika collaborations zitaanza kutoka, haijalishi za Tanzania au za nje ya Tanzania.
Alafu Nacha, katika collab zako za ndani ambazo umefanya, Collab za wasanii wa kike ni chache sana. Kama sio chache hakuna kabisa, kama nipo sawa.
Sijafanya kabisa collab na msanii wa kike.
Kwa nini? Ni kwamba unawakubali ama vipi?
Anawakubali, na bahati nzuri msanii wangu bora wa kike nimemuona hapo Maua Sama, ndo msanii ambaye ananivutia, so nafikiri mipango ya kufanya kazi ipo, tutafanya naye panapo uhai. Ni swala tu la uhai, tutafanya, yani hata sio mchongo
Kwa hiyo Maua Sama ndo msanii wako wa kwanza kiwa unaweza kufanya naye kazi.
kabisa, kwa sababu ndo msanii wangu anayenivutia, ingawa kuna wasanii wengine wazuri kama Ray C, JD, Sarafina, Nandy, Zuchu, lakini navutiwa sana na Maua Sama toka nilipomsikia ana kitu kizuri, ila na hao wengine pia wanafanya vizuri pia.
Vipi nafasi ya mitandao ya kijamii kwa Nacha?
Ni kubwa kwa sababu mimi sikuanza moja kwa moja kuchezwa kwenye media, nimetumia mitandao ya kijamii kujitangaza. Ukiangalia nimekuwa na wafuasi wengi kupitia mtandao wangu wa peji yangu ya Facebook, peji yangu ya Instagram, akaunti yangu ya YouTube, umenielewa. Kwa hivyo hizo ndo zimenisaidia mimi leo watu kuweza kunifahamu. Mimi nilianza mtandaoni ndo nyimbo zangu zikaenda media. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kisasa mtandao wa kijamii una nguvu kubwa sana.
Nacha kwamba uelezee mapenzi.
Kwamba
Elezea mapenzi. Mapenzi ni nini?
mapenzi nikitaka nielezee, watu wasubiri wimbo wangu mpya ambao unatoka mwezi wa 7. Nimesha tease kabisa kwamba utakuwa ni wa mapenzi, kwa hiyo ndo nitaelezea mule, hapa siwezi kuelezea.
Kwa hiyo ni siri. Siri ya kambi.
Ni siri, watu wasubiri wajiandae. Nadhani nimeiongea kwa mara ya kwanza kabisa hapa. Wimbo wangu unatoka mpya mwezi wa 7 na utakuwa wimbo wa mapenzi, na ndio wimbo wangu wa kwanza wa mapenzi toka nianze kufanya muziki.
Vipi kuhusiana na mahusiano yako? Mahusiano yako yapo sawa? Yaani tangu ingia kwenye game mahusiano yako yapo vipi naye? Yaani mahusiano yale ya kimapenzi na mpenzi.
Mahusiano yako sawa, mahusiano yako sawa na tunamshukuru Mungu.
Changamoto zozote baada ya kuingia kwenye game maybe?
Hamna changamoto zozote, tuko sawa kabisa.
Basi shukrani sana na.
Shukrani mwanangu.